Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakili msomi. Kaka wakili, uko poa?
Bana, niko poa, mambo vipi?
Safi, kwema.
Habari za siku mbili tatu.
Unanitoroka toroka tu sikuelewi.
Ah, hamna. Unajua majukumu.
Timu mshaiuza huko, mnaanza kutukimbia sasa hivi.
Tumeuza kwa nani tena?
Siko tajiri.
Kuna tajiri kanunua timu?
Bana wakili, zile bilioni 87 zile ambazo zinazungumzwa na tajiri. Zile bilioni 87 ukiangalia na kikosi chenu katika misimu hii ambayo mmefanya, mnasajili mnafukuza, na mnasajili mnakufukuza wachezaji wengi. Bilioni 87 ndo zote tumezichanganyia humo.
Wewe umeelewa nini kwenye hizo bilioni 87? Misimu ipi?
Si ndio maana nimekuuliza. Si ndio maana nimekuuliza wakili.
Ulichokielewa kwanza? Umesema kwenye misimu hii. Maana tunasikia story nyingi.
Misimu hii ambayo mmefanya vibaya hii. Maana kufanya vibaya mmekosa kombe.
Ndio zimetumika hizo bilioni. Sasa ndio zimetumika hizo bilioni 87 kwenye hii misimu ambayo tumefanya vibaya, au umemaanisha nini kwenye misimu hii na bilioni 87?
Misimu tangu tajiri aje mmefanya vizuri miaka minne, miaka iliyofuata hiyo mkapigwa chali.
Kwa ingekuwa tunafanya vizuri zisingejadiliwa hizi bilioni 87.
Sasa tukishaona makosa ndo lazima tuulize.
Basi bilioni 87 kwa mujibu wa tajiri, bilioni 87 tangu mwaka 2018 mpaka kufikia sasa.
Au mtu ana afya ndio akampima.
Kaa kwenye serikali ya kichwa chako, piga hesabu bilioni 87 kuanzia mwaka 2018 tajiri anaanza kuwekeza rasmi Simba. Anaihudumia robo finali zote ambazo tumefikia na usajili wote wa miaka hiyo. Je, ni sahihi ama sio sahihi? Hapo ndio serikali yako inataka.
Anawekeza ama anawasaidia?
Hatusaidii, tunasaidiana.
Mbona yeye kasema hivi? Kasema yeye anajitolea Simba muda mwingine.
Anajitolea?
Simba.
Huo ni kwa uelewa wake, au uelewa wako ulivyosikiliza. Ila nilivyomsikia mimi, amewekeza B20 benki. Sijui umenipata. Achana na hizo B20 ambazo za uwekezaji. Kuna B80 za 67.
Kwa hizo BB hizo ndo zimekuja kumsajili wakina Sawadogo.
67 hizi ambazo zinafanya huduma nje ya ile B20. Sijui unanipata. Kwa hiyo ukikurupuka unaweza usimuelewe tajiri. Ukikaa kwa kutulia unamuelewa kama mimi ambavyo nimemuelewa. Kwanza mimi naweza nikasema hii inaweza ikawa ndogo kwa klabu kama Simba na ukubwa wake. B87 tangu 2018 mpaka saa hizi. Hii inaweza ikawa kwenye matumizi ni ndogo.
Na pesa ambazo mna accumulate nyie kama timu zinaenda wapi?
Zinatumika. Hizo si amekwambia kwa sababu ya usajili na mambo mengine. Sasa ukiondoa usajili kuna mishahara. Ukiondoa mishahara kuna staff ambao wafanyakazi wa Simba. Sijui unanipata? Kuna camp za timu, kuna kusafiri. Unanielewa eh? Yani Simba mpaka mfagiaji analipwa kupitia klabu ya Simba. Kwa hiyo hizi ambazo si pia tuna zi dominate zinaingia kwenye mfuko wetu, pia nazo zinatumika kwenye mahitaji mengine mengine.
Na zile za PMBet za mdhamini mwingine
Si ndio hizo ambazo unazozungumzia au zipi sasa? Yaani ukisema hizi ambazo sisi tunazitafuta Simba ndio hizo za wadhamini, viingilio vya uwanjani, sijui unanipata? Sasa unataka kuzitenga tena?
mnazozipata klabu. Maana mmevuna bilioni nyingi kweli katika misimu ile, mnafikia robo finali zile.
Na tumetumia bilioni nyingi kweli. Ili kuzivuna hizo lazima zitumike nyingi.
Na ni kweli uongo.
Hamna ambacho mimi nakwepa. Nakupa ule uhalisia. Na kukwepa vipi? Umesema tumevuna nyingi, kabla ya kuvuna sinabidi upande. Si ndivyo hivyo?
Ndio.
Kwa sisi tulipanda kwanza.
Sasa watu ndio wanauliza, hizi ndio mlikuwa mnamsajiliwa kina Sawadogo, wachezaji wanaonekana wa bei rahisi sana.
Yaani unamuona sawa dogo tu. Mbona umuoni Pape Ousmane Sakho? Useme ni wa bei kali sana ambaye tumemuuza Ufaransa. Kwa hiyo kuna vitu ukihitaji kuvifanya kwenye usawa, vifanye kwenye usawa. Lakini ukihitaji kuvipa upande wako tu, basi utakuwa unaona kila mtu anakosea. Sijui unanipata? Kwa hiyo ili mambo yawe sawa, basi balance mizani. Wakati unamzungumzia sawa dogo, mzungumzie Charles Ahoua.
Na namzungumzia na Babacar Sarr.
Mzungumzie Babacar Sarr, mzungumzie Joash Onyango.
Namzungumzia Paul Marijobe.
Mzungumzie Dese Mukwala. Sijui unanipata? Twende alafu tuone wengi wapi. Maliza wale wote We twende wale wote ambao wamefanya vibaya. Alafu mimi ni
Huyu jamaa namba 9 ile ya juzi juzi inaitwa nani huyu? Cobra Fred.
Fred Kouablan. Sasa njoo mzungumzie Ateba. Sawa.
Zungumzia Ateba.
Kafeli kafaulu. Msimu wa kwanza 10 plus goal. Amefeli amefaulu.
Penalti kibao.
Si goli? Penalti zimetengenezwa na huo usajili au penalti zimepatikana watu wakiwa wamekaa kwenye viti?
Kwa maana kuna faulo zimefanyika ndani ya 18, faulo hazifanyiki bila kufanya utundu, umeelewa? Ili izitokee hizo penalty. Ndio kitu ambacho kinatokea tu. Hakuna namna nyingine ambayo utakwepa kwamba ukifanya biashara kuna faida na hasara, lakini 90% mimi mwenyewe hapa unavyoniona.
Unakubali kama Simba imepata hasara?
Sikiliza basi, nisikize kwa makini. Umeona mimi hapa sinafanya biashara? Eh? Kuna viatu vingine navinunua vinaniua, ila vingi vinanipa faida. Ndio maana unaona miaka nipo hapa na haso.
Haukimbii.
Nakimbia vipi wakati vichache ndio ambavyo vinanipa hasara? Vingi vinanipa faida. Sasa nenda kwenye usajili wa Simba. Sawa. Kaangalie tangu hiyo trend tangu miaka hiyo yote. Rudi mpaka saa hizi. Wachezaji wote waliowasajili kwenye waliofanikiwa na waliofeli wengi wapi? Usiangalie kwenye ataondoka kama alivyoondoka Ngoma.
Je, sasa hivi hamna mahitaji naye?
Sio huko kwa Chama zamani. Ngoma, mimi nimekwambia Zimbwe anaondoka. Nimekwambia Zimbwe anabaki kwa 100%. Hasa mimi nimekwambia Zimbwe anaondoka. Nimekwambia tuna kazi naye yule mtoto. Kwanza kapteni, pili ana uwezo kuliko beki yoyote kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kuliko beki yoyote. Unamwachaje mchezaji kama huyu?
Sasa si hamna pesa ya kutosha, mjafikia dau.
Nani kasema hamna pesa? Si tuna gunia la hela, tuna pesa vipi? Si tuna hela mpaka tunaumwa.
Kama kweli mlikuwa mna pesa za kutosha, msimu mpaka unafika mwaka mmoja, inafika miezi 6, wakili bado hamjaongeza mkataba na mpo naye ndani yule mtu siku zote, mnasema kweli mna huoni kama kuna shida hapa wakili?
Kwa hiyo shida ipo kwa Simba tu kwamba mchezaji akimaliza mpaka anamaliza hajaongezewa kuna shida. Kwa Pacome hakuna shida.
Yaani hapo maana yake, subiri kwanza ni basi, achana Pacome kwanza.
Hebu nikuulize kwanza. Twende kwanza.
Maana yake hapo wakili maana yake ni kwamba siku zote unaye Zimbwe, lakini umeshindwa kumuongezea mkataba mpaka sasa hivi.
Pabaya hapo. Pabaya. Ni Simba tu ambaye huku unamtaja mmoja.
Yaani mimi nimetaka tuzungumzie Simba wakili.
Ndio maana nakuuliza shida hii ipo Simba tu, maana wote nawasikia mnabwabwaja, mnabwabwaja, mnabwabwaja kwa Simba tu. Lakini njoo Dickson Job kamaliza mkataba, msimu umeisha, yuko national team hajaongeza. Max Nzengeli kamaliza mkataba hajaongeza. Pacome kamaliza mkataba hajaongeza. Khalid Aucho anambembeleza huyo hapo anaondoka. Sawa. Hajaongeza. Prince Dube anadai. Hivi hamna story zingine zaidi ya Zimbwe?
Kinachotushtua sisi ni wakili, nisikilize, kinachotushtua sisi ni kwamba Pacome unamzungumzia hajafuta kwamba ni mchezaji wa Young Africans kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Hakuna story zaidi ya Zimbwe.
Unamzungumzia Dube, ukimzungumzia Khalid Aucho, ukimzungumzia Dickson Job, hawajafuta kwamba ni wachezaji wa Yanga. Lakini Zimbwe Junior juzi kati amefuta utambulisho wake unamuonyesha ni mchezaji wa Simba kwamba jimbo liko wazi.
Una uhakika duniani kote wachezaji timu wanazozichezea wanaweka utambulisho?
Ndio, na uhakika. Sema simu yangu ina bando wakili, ningekupa assignment.
Narudia tena. Narudia tena. Una uhakika na hiko ambacho unakisema?
100%.
100%.
Kwamba mchezaji akiwa timu fulani anaandika pale football player sehemu fulani.
Sasa kwa sababu mimi nakutajia mchezaji wa Real de Madrid, tubeti.
Simu yangu haina bando.
Mimi si ndo nakupa eh? Tubeti.
Mchezaji gani?
Eh?
Mchezaji gani?
Mimi sijui. Mimi nakutajia star mkubwa wa Real de Madrid.
Mimi naweka simu hii hapa.
Mimi hii inanitosha mimi.
Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi?
Sasa si, mimi si hii simu yako inavyoonekana tu, hii guys yangu ni nyingi kuliko simu yako.
Mpaka nijue gharama ya simu yangu na nani. Simu umenunua shilingi ngapi?
Simu hii haizidi 40,000 50,000. Hii ni zaidi ya laki. Tuweke hapa saizi ili tumalize.
Lakini nimenunua 200,000 simu yangu.
Sasa umenunua.
Sasa tuache. Sawa, tukubaliane na hicho, lakini Zimbwe mpaka nakuita Zimbwe sasa.
Umeona? Tunakubaliana kwa sikiliza kwanza. Tunakubaliana kwamba si lazima mchezaji kuweka huo utambulisho. Mimi nataka nikukumbushe kabla sijaenda huko Real Madrid. Yusuf Kagoma. Sawa, aliwahi kuondoa na hakuna dhambi. Sio lazima kila mchezaji hilo alipo. Kila mchezaji lazima aweke.
Kwa nini miaka yote ipo anakuja anafuta baada ya mkataba wake kuisha na Simba?
Inawezekana katika kigezo.
Miaka yote alikuwa hafanyi hivyo.
Inawezekana katika kigezo cha mchezaji huru kwamba awatamanishe wa roho alafu wakomoke. Zimbwe na Simba, Simba na Zimbwe.
Watu wakija na dau la kutosha.
Zimbwe na Simba, Simba na Zimbwe. Ngoja nikwambie vitimu vyote ambavyo vinamhitaji Simba, Zimbwe.
Sio vitimu, matimu makubwa, giant team.
Timu gani?
Kaizer Chiefs, Young Africans.
Sasa Kaizer Chiefs kubwa. Kubwa. Nitajie,
Unazidharau?
sizidharau. Nimekwambia hivi vitimu vyote ambavyo vinamhitaji Zimbwe ni vidogo vidogo. Nitajie, wewe umesema Kaizer Chiefs.
Unavyoona Yanga hawezi kumchukua Zimbwe.
Wanaweza kwa kigezo gani sasa?
Pesa wanazo, lakini pia ni miongoni mwa timu ambayo na yenyewe
Yanga wamemchukua Chama.
Clatous na wamemfubaza mpaka akafubaa.
Kwa kuwazidi dau, kwa kuwazidi dau.
Wamemzidi nani?
Si wewe?
Si tulikuwa na shida naye? Mke nimemwacha afu useme ameniibia. Sisi hatukuwa na shida naye. Na ndio maana angalia namba za Chama, angalia namba alizokuja kuchukua mchezaji ambaye amemlisi Chama kwenye namba 10 wa Simba.
Mbona nyie pia miongoni mwenu mlikuwa mnapiga kelele mkisema hamjapata mbadala wa Chama mpaka hivi sasa?
Kwa nini?
Kutokana na namba 10 ambaye mlimsajili.
Hivi vidole vingapi?
Vitano.
Vinafanana?
Havifanani.
Na mashabiki tuko hivyo. Ndio maana wapo wanaompigia kelele Mangungu, wapo wanaoamini kwamba bosi muongo mo, sijui unanielewa.
Kama unavyoamini Mangungu anazingua.
Mbona nisemea? Kama unahitaji kujua niulize. Sio unisemee kwenye kipaza chako kama ninavyoamini. Wewe unanisemeaje mimi?
Kwani mimi sijawahi kukusikia wakili ukisema?
Haya, nikuulize wewe, Mangungu anazingua nini?
Wewe si ndio umezungumza?
Mimi sijawahi kuzungumza hivyo. Ukinionyesha ushahidi kwamba Mangungu anazingua, hii hela nakupa bure, niokuonyesha hapa, weke simu yako. Mimi sijawahi kuzungumza Mangungu anazingua. Na hata siku moja huwezi kunisikia kwamba anazungumza Mangungu anazingua.
Sasa wale ambao wanazungumza kwenye hizo engo kwamba aliwahi kuwaita watu kikao na kusema wanahitaji mfadhili mpya ambaye inasemekana za chini, kwa nilivyosikia baadhi ya watu wameniambia kwamba Salah anataka kuichukua timu, ndio maana kuna hivyo vitu vinatokea.
Siwezi kukubishia kwa sababu hao uliowahoji ndio wamekwambia hivyo vitu. Sasa nihoji mimi kwamba
Lisemwalo lipo wakili, Waswahili hawakoseagi, lisemwalo lipo, kama lipo linakuja.
unajua, ngoja nikwambie kitu kwanza. Hata huyu Mo Dewji, sawa? Huyu Mo Dewji si yupo leo? Hata kesho juzi na siku nyingine walikuwepo wengine. Kwa hiyo hata itafika muda ataondoka tu bila kupigwa vita.
Kwa hiyo nadhani huu ni muda wake sahihi sasa wa kuondoka.
Watu wa kufanya nini? Yaani mtu anasajili unasema muda wake sahihi wa kuondoka, aende wapi sasa? Alafu nyinyi watu, nataka niseme watu wa Yanga. Sawa. Watu wa Yanga wengi, kwa nini mnataka Mo aondoke ndani ya Simba? Hivi unajua mimi siwaelewi. Watu wa Yanga wengi wanaandamana Mo aondoke, anazingua. Yaani sisi wenyewe wenye Simba yetu.
Mbona watu wa Simba pia nimewasikia
Watu wa Simba umewasikia wakisema?
kwamba kuna namna gani hivi, yaani hawatoki hadharani, lakini nasikia wanazungumza chini chini.
Sasa kama utoki hadharani unazungumza chini chini, mimi nitakwambia nini? Sema wewe kama unawasemea, mimi ni dili na wewe unawasemea, tuulizane. Umeelewa? Kibaya kipi? Umeniambia hapa. Mo ile bilioni 87 ni kweli, nimekwambia ndogo.
Sawa, subiri wakili, wewe ina maana hujaona ile press ya kina Ustaz Masudi wakizungumza kwamba Mo asitoe pesa za mafungu mafungu kupata wachezaji wa mafungu. Ina maana hujasikiaga kipindi kile? Hii kauli ukiitafsiri vizuri, wewe unaielewaje? Si kwamba anaona kwamba mtajiri anazingua
Ndio maana mimi sijawasikia hao.
au kuna upigaji?
Siwezi kuwasemea. Sijawasikia. Ustaz Masudi mimi sijamsikia. Najua ni mtu mkubwa kwenye Simba, ni mwandamizi, sawa. Siwezi kumsemea. Sijasikia hiyo clip. Sijui unanielewa eh? Labda kwanza unielewe moja kwa moja. Mimi Ustaz Masudi sijamsikia akisema Mo anazingua ndani ya Simba. Simba historia yake mpaka inafika namba 5 hii ilikuwa chini huko. Kuna watu wanazitafuta. Hii timu yenu mwaka jana si ilikuwa imelilia namba 5?
Timu ya kina nani?
Timu ya waandishi.
Ni ipi?
Si Yanga.
Waandishi hawana timu wakili.
Timu ya waandishi wa habari Yanga mwaka jana msimu unaanza kwenye katikati kwenye msimu wa mashindano wakati wanaenda kucheza mechi yao ya kimataifa pale. Benjamin Mkapa.
Ilikuwaje?
Si walililia namba 5, wamesema kesho tukiamka tuko namba 5. Hivyo unaifanya namba 5 ni ndogo eh? Sasa Simba tulikuwa wa 80 huko. Sasa hizi tunasema namba 5. Hii namba 5 yani vilabu vitano vikubwa, alafu unataka tubaki na Ngoma. Unataka tubaki na Che Fondoh Malone. Unataka tubaki na Valentino Noma.
No.
Ndugu yangu, unataka tubaki na Augustine Okejepha? Ndugu yangu, sisi kadri tunavyosogea
Mnawafukuza mkikandwa na Yanga kelele zinaanza.
kelele za nini? Wapo wanaopiga kelele.
Mangungu anazingua.
Wapo hao wanaopiga kelele kwa sababu ya kufungwa na Yanga. Tupo sisi tunaojua mpira ambao tunapiga kelele kwenye vitu vya msingi. Ukiniuliza mimi nitapiga kelele kwenye vitu vya msingi.
Au wewe ndio wale ambao nimeambiwa kwamba ukiona watu wanatetea viongozi wa Simba hao wamepewa milioni mbili mbili hao.
Hapana.
Wanapewa milungula ya watulieni nyie msiwafuate hao ili kupoza mambo yanayoendelea.
Umemsikia yule Mohamed Hamisi?
Lakini na wewe humo.
Umemsikia Mohamed Hamisi?
Doctor.
Unamjua? Wewe una uhakika yule dokta? Hata vidonda sijui kama anajua kufunga yule.
Yule tulikuwa wote alituthibitishia nani pale?
Sikilize kwa makini. Kakuthibitishia nani?
Jabiri, umesahau? Jabiri.
Kathibitisha kwamba
Ashaendaga sehemu kwenye
wewe Ndugu yangu wewe, kampe kidonda chako kama hajakiharibu. Sawa? Hajakutia utambi itoke damu mpaka. Nisikize kwa makini basi ili upate faida. Sawa eh? Simba tunakwama. Tumejikwamisha wenyewe.
Kumbe wewe una akili, Simba sasa hivi inatetereka.
Yaani kwenye hilo ambalo linapigiwa kelele sijui Mangungu sijui nini. Sawa? Tumejikwamisha wenyewe kukubaliana na katiba ambayo inatuongoza.
Kwamba
Kumfanya Mangungu kuwa bubu. Umenielewa? Kumfanya Mangungu kuwa bubu. Na kwa sababu Simba tumezoea au Watanzania tumezoea kudanganywa, tukienda pale kwenye mkutano tunataka tuambiwe, wanasema. Mfano kauli wanaoishikilia watu saizi imetoka kwenye mkutano pale, nitaongeza wanachama wapya. Lakini huu mfumo wa kuongeza wanachama wapya unakatazwa na nini? Bodi hairuhusu kuongeza wanachama wapya kwenye kipindi hiki mpaka transformation ikamilike.
kwa wenyewe ndio mlimfunga mdomo Mangungu.
Hakuna namna, ndio ukweli huo. Katiba tulioipitisha ndio iloleta shida hizi.
Ndio maana Simba inayumba yumba.
Simba yumbi baba.
Si kwa maneno yako wakili.
Yaani sisi umeona saizi, sikiliza.
Umeona nikauka.
Mimi ni mwanachama wa Simba. Kuna wanaolilia wanachama. Sawa. Hawana hivyo vigezo, hawapati hizo kadi, wanalilia hiyo nafasi, lakini imefungwa na katiba ya Simba. Kwa sasa hatuwezi kuongeza wanachama mpaka transformation ikamilike. Itakamilika lini? Hatujui. Nini kinakwamisha? Hatujui. Sasa mngehoji Tajiri Mo aliwahi kusema wanaokwamisha transformation nitawataja. Tajiri Mo alishawahi kusema kwamba transformation imefikia 90% na kwenye yale mahojiano yake ya juzi, waandishi wa habari mlitakiwa muingie deep, mujiulize, muulize kwa nini hajazungumzia transformation? Kwa nini haikamiliki? Sijui unanielewa. Na moja ya maneno yake, siwezi kutengeneza miundombinu Bunju bila ya transformation kukamilika.
Bana wakili, wewe una mengi ya kuzungumza kuhusu hili jambo. Tutafute wasaa mwingine tutazungumza zaidi.
Sijui unanipata eh? Kwa hiyo msing'ang'anie tu kwenye masuala ya usajili, Shabalala hajasaini. Wapo wengi ambao hawajasaini. Kaeni kwenye vipaza vyenu. Maana kuna waandishi wanafiki kila siku wamemshikilia Shabalala tu. Simba kumbe tunajifunza yupo Shabalala tu. Huku mbona kuna watu wanne watano wa umuhimu?
Kafuta yule.
Na mpaka juzi watu walisema viongozi wa Simba wazembe. Wewe unapomwacha Dickson Job mpaka saizi hajasaini, wewe mzembe sio mzembe? Pacome kimekushinda nini? Chama leo hii anadai Yanga hataki kusaini, wanasema tunamwacha. Kumbe anadai, anasema nilipeni kwanza. Clatous Chota Chama. Yes, hamsemi kwa sababu kitimu chenu. Clatous Chota Chama mpaka sasa anasema mkinilipa.
Hizo wakili ufike mwisho.
Yaani wewe sasa mbona uniulizi umezipata wapi? Wewe mbona uniulizi?
Unajua,
Mbona kwa Simba huku ulikuwa unaniuliza unajiachia huku?
sikiliza. Mimi
Kweni huru.
ndio maana kama umesikia kauli yangu hapa, nimesema hivi, una mengi ya kuzungumza kwenye hili swala. Nitakutafuta wakati mwingine.
Au sio? Wewe niambie kitu. Mpira wa Tanzania unaendeshwa vile ambavyo mashabiki tunataka. Sawa. Hizi kelele zote hizi ni Simba kufanya vibaya kwenye misimu hii. Si ndio eh?
Ndio.
Kabla ya Simba hizi kelele zilikuwa wapi?
Hakuna.
Zilikuwa Yanga. Hakuna vipi.
Zilikuwa upande wa pili.
Si walikuwa wanaandamana kule. Sasa hivi kwa mfano, saa hizi tunalilia wanachama, tunalilia Mangungu, tunalilia sijui Mo atoe hela. Kwenye yale mafanikio tulikuwa tunazisikia hizi kelele?
Hamna.
Hamna eh? Kwa hiyo siri ya yote viongozi wakae chini wailetee Simba mafanikio. Hizi kelele zote za wapiga kelele. Lakini mimi ombi langu ifike mahala Simba tusajili wanachama wapya.
Transformation kwa maana.
Tusajili wanachama wapya tupate faida ya kuwa na wanachama. Umenipata?
Wakili, mimi nimemaliza.
Asante sana.
Shukrani sana.